إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه لذلك والقادر عليه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhana, ambaye kwamba ametuneemesha kila sampuli ya neema. Twasema Allahumma lakal hamdu kullu wa laka shukru kulluhu wa lakal hamdu bil islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil Qur'an wa lakal hamdu bi kulli ni'matin allati an'amta biha alaina. Pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu, mbora wa viumbe, mbora wa kuigwa, Abul Qasim. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, fa'iruni alquluba wal asma, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kuambizana, tuweze kuelekezana kwa wasia mzito wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam aliposema, akthiru dhikra hadhihi ladhati, wa islamu, kithirisheni. Ni jambo ambalo kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alitumia lugha ya akthiru, kithirisheni, fanyeni nyingi. Waislamu, fanyeni sana kujikumbusha jambo ambalo kwamba litawatoeni duniani bila matarajio. Fanyeni sana kujikumbusha hii safari ya kutoka duniani na kwenda kumkabidhi Mola wako. Fanyeni sana Waislamu kujikumbusha rihla adhima kama hili. Ni moja kati ya mawili, Ikiwa mtu amejitahidi katika jambo la ibada, akikumbushwa jambo la safari ya kuondoka duniani, basi atazidisha kasi, atazidisha bidii yake katika kutembea kwenye red carpet ya jambo zima la uchaji Mungu. Na la pili, ikiwa mtu alikuwa ameghafilika, itakuwa ni sababu ya kupata kofi la fahamu, arejee kwa Mola wake, awe ni mwenye kutubia na kuanza uhusiano mzuri na Mola wake, kwa sababu hajui lini, kwa sababu hajui ni wakati gani malakul maut atashuka kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, tawaombeni kwa heshima na taadhima, kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, mzisongeze nyoyo zenu karibu na mziweke akili zenu hadhir. Huenda baada ya khutba sote tukatoka na kauli moja ya sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaika al-masir. Anasema mwanashairi wa Kiarabu, ya nafsu tubi fa inna al-mauta qad hana wa asi al-hawa fa inna al-hawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi, ewe nafsi rudi nyuma, tubia kwa Mola wako. Ewe nafsi tosha, tosha, tosha. Ya nafsu tubi fa inna al-mauta qad hana. Ewe nafsi tubia, ama kwa hakika mauti yanazidi kusogelea kila uchao. Kila siku ambayo kwamba inapita juu yako, basi jua ndo mauti yanasogelea. Almautu yati wa kullu ma yati qaribun, mauti yako njiani yanakuja na kila kijacho hakiko mbali. Jalie ni miaka 10 ijayo, itabakia miaka 5, itabakia mwaka mmoja, miezi 6, mwezi mmoja, wiki, siku, masaa, madakika. Almautu yati wa kullu ma yati qarib, mauti yako njiani yanakuja na kila kijacho hakiko mbali. Katika sunnatu rabbania, katika kawaida ya Mwenyezi Mungu, sunna ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili viwili, mbea mbili mbili. Mwenyezi Mungu kaiumba mbingu, akaiumba na ardhi. Mwenyezi Mungu kaiumba pepo, akaiumba na moto. Mwenyezi Mungu ameumba mume, akaumba na mbea ya jike. Mwenyezi Mungu ameumba siha, akaumba na maradhi. Mwenyezi Mungu ameumba shibe, akaumba na njaa. Mwenyezi Mungu ameumba elimu, akaumba na ujinga. Hakadha na hili jambo la mtu kuwa hai, asije akaghafilika na mbea yake ya uhai. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, Mwenyezi Mungu ni yule ameumba mauti na uhai. Leo tuko hai juu ya mgongo wa ardhi, ni lazima siku mojawapo tutakuwa ni wenye kuondoka duniani, na hakuna anayeondoka duniani akiwa hai. Kila anayeondoka duniani ataondoka kama maiti. Mwenyezi Mungu akimweleza Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaka mayyit wa innahum mayyitun, ya Muhammad, wewe ipo siku utakufa. Hii aya inateremka, Mtume yuko hai juu ya mgongo wa ardhi. Leo hii Mtume hayuko, yuko matumboni mwa ardhi. Ya Muhammad, innaka mayyit wa innahum mayyitun, wewe ni maiti na wao pia watakufa. Sote tunatembea juu ya mgongo wa ardhi, lakini tunahesabika kama maiti watarajiwa. Alkhuludu liman walbaqa'u liman, umilele ni wa nani? Kubakia ni kwa nani? Alkhuludu lillah walbaqa'u lillah, umilele ni wa Allah, kubakia ni kwa Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja mauti. Lau kanat ad-dunya tadumu bi ahliha lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya.
Lau angepatikana japo mtu mmoja toka Mwenyezi Mungu kuiumba ardhi mpaka kiyama, lao angepatikana mtu mmoja wa kubakia duniani, azidi kubakia, wengine wanaondoka, yeye yupo, basi angekuwa ni khairul bariya sallallahu alayhi wasallam, angekuwa ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba ndiye kiumbe bora wa Mwenyezi Mungu aliyechaguliwa kama vile Mwenyezi Mungu aliichagua pepo ya Firdaus akaipa fadhila chungu nzima, kama vile Mwenyezi Mungu alimchagua Jibril akawa ndiye malaika bora kuliko wote, kama vile Mwenyezi Mungu alimchagua mji wa Maka ukawa ni mji bora kuliko miji yote, kama vile Mwenyezi Mungu alimchagua usiku wa Lailatul Qadri ukawa ni usiku bora kuliko usiku wote katika mwaka mzima, na kama vile Mwenyezi Mungu alichagua siku ya Ijumaa ikawa ni siku bora ya wiki. Basi kwa wanadamu yule aliyochaguliwa akawa ndiye kiumbe bora kuliko viumbe wote wa Mwenyezi Mungu ni mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Huyu mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ya Muhammad, hatujajalia yeyote katika wanadamu kubakia kuishi umilele. Hivi je, wewe ukifa? Hivi je, wewe ukiondoka duniani, wao watabakia? Hasha wa kalla, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ilifika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama akalala kwenye tandiko la mauti. Mauti yanabisha, maradhi yanaanza kumkaba Mtume sallallahu alaihi wasallama, maradhi ya kuondosha duniani. Anakuja bintiye Fatima. Fatima anashuhudia hali ya babake, hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Fatima anarudi nje akilia akisema, wa kurba abata, ole wangu, shida gani ambayo kwamba leo hii babangu anaipata? Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuita bintiye Fatima, njoo njoo binti yangu Fatima. Anamweleza, la kurbi ala abiki ba'da al-yawm, ni kweli, ni kweli binti yangu Fatima, ninayoyapitia ni mazito, lakini baada ya siku hii sitopata tena shida nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallama anauingiza mkono wake ndani ya chombo chenye maji, anaufuta uso wake akisema, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, inna lilmaut la sakarat, la ilaha illa Allah. Anampokesha Mola wake, anamtakasa Mola wake, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Inna lilmaut la sakarat, ama kwa hakika mauti yana ulevi. Mtu analewa hajatumia mvinyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu inatekelezwa. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, sema ya Muhammad, waambie atawafisheni, atawafisheni muda utakapowadia malaika ambaye kwamba amewakilishwa katika kazi hiyo kwa jina malakul maut. Qul yatawaffakum malakul mauti. Na hapa ningependa kutoa tambihi, ayuha ahiba, hakuna dalili kwenye Qur'ani wala hakuna dalili kwenye Sunna kuwa jina la malaika wa kutoa roho anaitwa Israil. Hii dalili hakuna, hakuna katika Qur'an wala hakuna katika Sunna, ni katika Israiliyat. Na yatakiwa elimu yoyote, ilmu al-ghaibi, elimu ambayo kwamba hatuwezi ifikia sisi bila wahi, haitakiwi akili ifanye kazi. Tumemjuaje Jibril kuwa anaitwa Jibril malaika wa wahi? Tulijuaje malaika anaitwa Raqib na Atid?
Tulijuaje majina kadha wa kadhaa ya malaika? Tulijua hayo majina kutumia wahi, ima Qur'an ama Sunna. Ama malaika wa kutoa roho tutamuita namna alivyoitwa na Allah. Allah alisema, qul yatawaffakum malakul mauti, sema atawafisheni malaika wa kutoa roho. Mtume sallallahu alaihi wasallama anazimia, akipatwa na fahamu anaelekeza dua kwa Mwenyezi Mungu, anasema Allahumma, Allahumma hawin alayya sakaratul maut, ya Allah, nakuomba nipunguzie huu uzito naopata ulevi wa mauti. Anazimia tena Mtume sallallahu alaihi wasallama akipatwa na fahamu anaelekeza dua rasmi kwa Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba nihafifishie, nipunguzie uzito ambao kwamba napitia ndani yake. Ndugu Waislamu, haitakiwi Muislamu anayejua malengo ya kuletwa duniani na anajua Mwenyezi Mungu amemwekea muda wake rasmi wa kuishi juu ya mgongo wa ardhi, akaghafilika na hii safari, kwa sababu haujui lini malakul maut atabisha mlango. Usije ukaghafilika na umri wako, wala usije ukaghafilika na afya yako. Anasema mwanashairi wa Kiarabu, fakamin sahihin mata min ghairi illa wa kamin saqimin asha hina min ad-dahri wa kamin fata amsa wa asbaha dhahikan wa atfaluhu fil ghaibi tunsadu wa la yadri faman asha alfan au alfain fala budda min yawmin an yasira ila al-qabr fakam min sahihin mata min ghairi illa. Wangapi? Bimaana ni wengi sana, idadi hatuwezi tukaidhibiti. Tukianza kila mmoja sasa hivi akumbuke wangapi wenye afya zao walituondokea bila ila yoyote. Tumeswali naye Jumaa alasiri, unaletewa habari yule tulioswali naye hayupo tena. Allah, si tuliswali naye salatu Jumaa? Naam. Fakanu sahihi mata min ghairi illa. Wangapi wenye afya zao wameondoka duniani bila sababu yoyote, hajaumwa pahala popote. Wakamin saqimin asha hina min ad-dahri, na wangapi wagonjwa tulitarajia hali yao itawaondoa duniani. Kila ambaye kwamba atatoka mguu mosi mguu pili kwenda kumtembelea, ima nyumbani kwake ama ICU hospitali, anatoka nje akijiambia leo yule sidhani haya maradhi, sidhani kama tena atarudi kwa hali yake ya afya. Lakini Mwenyezi Mungu akamrejeshea afya. Leo hii yuko juu ya mgongo wa ardhi anatembea. Yule alikuwa na afya watu hawakumtarajia, leo hii yuko matumboni mwa ardhi. Fakanu sahihin, wangapi wenye afya zao mata min ghairi illa, wameondoka bila illa yoyote. Wakam min saqimin asha hina min ad-dahri, na wangapi wagonjwa ambao kwamba tuliona wataondoka, lakini leo hii wako juu ya mgongo wa ardhi, Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa aktharuhu fil ghaibi tunsaju wa la yadri, na wangapi katika vijana mabarubaru, vijana ambao kwamba wanatarajiwa, ama lugha ya kisasa vijana wa kijinzii ndio wanatarajiwa kwenye society. Hawa ndio wenye uono wa mbali, hawa ndio wenye akili ambayo kwamba ni kama sumaku. Tunamuona huyo kijana yuko maskani anazungumza lugha za ujana, society inamtarajia, kumbe sanda yake iko dukani, kesho itanunuliwa na mwenyewe hana habari. Mzee anayekwenda kwa bakora, mzee anayetembea kwa mkongojo, watu walidhani huyu ndo atatangulia, Lakini ndani ya nyumba huyo mzee ndo amemwosha barubaru, huyo mzee ndo amemwosha kijana, kijana amefungasha, mzee bado anatembea na bakora yake juu ya mgongo wa ardhi. Usije kabisa ukahadhariwa na shetani kuwa mimi mpaka siku kufa lazima nitaugua sana, ama lazima nitazeeka sana. Mtu kuondoka duniani ni muda wake kufika. Haujui Mwenyezi Mungu amekupa muda gani wa kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Kuna wale ambao kwamba hawakujaliwa, anatoka ndani ya tumbo mama yake, anapita duniani tayari ni maiti, anapelekwa kwenye kaburi lake, hakuweza kupumua juu ya mgongo wa ardhi. Mwingine anazaliwa atapumua dakika 6 ama sekundi 6, huyo ataaga dunia. Kwa hivyo usije ukahadaika, labda nitazeeka, labda nitagonjeka, hapo ndio nitaondoka. Jambo la mauti yatakiwa kila mmoja wetu awe ni mwenye kujiandaa na hii safari. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshika sahaba wake bega lake, sahaba kwa jina la Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, akamuhusia akamwambia, ewe sahaba wangu, kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi kwa hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Kwenye akili yako huwasia usitoke. Kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au mpita njia. Huyu ni sahaba anamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa makini, aishi kwa hii dunia kana kwamba yeye ni mgeni au mpita njia. Ukiishi kwa hali hii mbili, bila shaka hutoghafilika na hii safari. Alipoyasikia hayo maneno yakatua kwenye bongo lake, naye akatoa mchango wa haya maneno akasema, idha amsaita fala tantadhiri sabah wa idha asbahta fala tantadhiri almasaa, utakapopambaukiwa, utakapoingiliwa na alfajiri, jua hilo limechomoza, usifanye kosa la kutizamia ukajipa garantii, mimi jioni lazima nitaliona ile jua likitua. Anakataa. Idha asbahta fala tantadhiri almasaa, ukipambaukiwa usitarajie jioni. Wa idha amsaita fala tantadhiri sabah, na ukiliona jua lile limezama usijipe garantii, usiwe na ulazima, mimi alfajiri nitakuwepo. Hivi ndio waliishi baina ya mabano mawili, baina ya brackets mbili, ya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, ikawasaidia waka upgrade katika jambo la kumcha Allah. Lakini wakati sisi tulitoa hizo brackets, wakati tulitoa mabano mawili, tukajipatia hali ya kuishi na kuishi miaka na vikaka, nafsi ikashirikiana na shetani, tukaogelea katika mawimbi ya maasia. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi. Wa akhiran walaysa bi akhir, na mwisho nimalize na haya maneno, kwa sababu tunafiliwa kila siku, na haya maneno hayatakiwi yawe tu siku ambayo kwamba tunajieleza msikitini ndio tunaambizana hii safari. La, Mtume alitumia lugha ya akthiru dhikra hadhimi ladhat, fanyeni sana, fanyeni sana kujikumbusha jambo ambalo kwamba litawatenganisha na starehe zenu mlizozizoea za halali. Ghafla unajikuta katika maisha ya barzakh, ghafla unajikuta matumboni mwa ardhi. Yeyote ambaye kwamba ametutangulia, sisi ndio wenye kubeba jeneza, sisi ndio wenye kulia, lakini hakukosea alisema kullu bakin fasayubka, kullu bakin fasayubka wa kullu madhkurin fasayunsa laysa ghayru llahi yabqa man ala fallahu a'la.
Kullu bakin fasayubka, kila ambaye kwamba analia kwa ajili amefiliwa, ipo siku watu watalia kwa kufa yeye. Kullu bakin fasayubka, kila anayelia leo hii kwa ajili amefiliwa, ima na babake, ima na mamake, ima na mume wake, ima na mke wake, ima na mtoto wake, ima na shekhe lake, kila anayelia kwa ajili amefiliwa, ipo siku watu watalia kwa kufa yeye. Wa kullu madhkurin fasayunsa, na kila anayetajika kwa umaarufu wa aina yoyote, labda ni kiongozi wa kisiasa, ama mchezaji wa mpira, ama mwenye ushawishi mtaani, anatajwa kwa nyanja yoyote, ama ni mwanachuoni, basi ajue ipo siku atasaulika. Miaka 100 inayokuja, wengine ndo watakuwa hapa, wengine ndo watakuwa wanazungumziwa, wengine ndo watakuwa wanatajika. Miaka 100 iliyopita wako wapi? Hatuwasikii, hawatajiki. Kila anayetajika leo ipo siku atasaulika. Man ala fallahu ala, anayejiona kuwa yuko juu basi ajue Mwenyezi Mungu ndiye wa juu zaidi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah, la khayra liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت الشهادة، وعند الموت الشهادة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ورضوانا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة وانقذه في جهنم. وأقم الصلاة.